Amen. Kwa hiyo tutakwenda kufundisha kwa kifupi.
So I'm going to teach you in short.
Na nikatafakari ni ujumbe ambao pia nimeshirikiana nao kule kanisani kwangu
And I have meditating that it is a message that also I shared in my church this year.
mwaka huu. Na nikasema basi inapendeza na sisi tushirikiane kwa pamoja.
And I said it please for us also to share this with you.
Ya kwamba namna gani ambavyo unajua Mungu anasema hivi,
You know, God says this.
ninayajua mawazo ninayokuwazia,
I know the thoughts that I think of you.
ni mawazo yaliyo mazuri.
It is a good thoughts.
Anasema to give you a good future,
Kwamba aweze kukupa kesho yako nzuri, au kukupa hatima yako nzuri,
to give you a big destiny. Your tomorrow is better than today.
kwamba kesho yako ni nzuri kuliko leo yako.
Hallelujah. That is the intention of God.
Hallelujah. Hiyo ndiyo kanuni ya Mungu.
That is the plan of God.
Huo ndio mpango wa Mungu.
Hallelujah.
Hallelujah.
But for your tomorrow to be better than today,
Lakini ili kesho yako iwe nzuri kuliko leo,
there are some things which we have to do, which you have to live, which you have to know.
kuko na vitu ambavyo lazima tuvifanye, ambavyo lazima tuviishi, ambavyo lazima tuvijue.
I can say there are three major important things in Christian life to experience a big destiny, to accomplish a great work of God
Lakini nafikiri ni vitu vya msingi sana katika maisha ya Mkristo ili kuweza kupata hatima ambayo ni kubwa, kuweza kutimiza kazi kuu ya Mungu katika maisha yako,
in your life, to accomplish great visions.
kuweza kutimiza kazi kubwa,
Because every one of us here
kwa sababu kila mmoja wetu hapa ana maono.
has got a vision. There is no Christian who has no vision.
Hakuna mtu yeyote ambaye hana maono Mkristo.
But for that vision to be accomplished,
Lakini ili hiyo maono yaweze kutimia,
there are three important things
kuko na vitu ambavyo lazima tuvitimize, ambavyo lazima tuvijue.
we have to know. The first one is decision,
Kitu cha kwanza ni maamuzi,
because decision belongs to a person.
kwa sababu maamuzi ni ya mtu mwenyewe.
Decision belongs to man.
Kwa sababu maamuzi ni ya mtu mwenyewe.
Mungu hawezi akakufanyia maamuzi.
God cannot decide for you.
Tangu mwanzo Mungu alimpa mwanadamu nguvu ya kufanya maamuzi.
From the beginning, God has given a man power to decide.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini tukitoka hapo nguvu ya kufanya maamuzi, lakini lazima tufanye, lazima tudhamirie.
But if we move from the power of making decision, we must also have intentions.
To have to have determination.
We have to have determination.
You have to be determined.
Lazima tuweze kutambua.
Yes, you have decided.
Yesu anaamua.
Yes, you have decided.
Ndiyo umeamua.
But for the decision you have made
Lakini kwa maamuzi anayafanya mtu
to come to fulfillment, you have to have a power of determination.
ili kuweza kuyatimiza, ni lazima uwe na nguvu ya kuweza kutambua.
And finally, you have to dedicate your life each and every day.
Na mwisho wa siku unatakiwa uyaachilie maisha yako katika kila siku.
So I will speak little about determination.
Kwa hiyo nitajaribu kuzungumza juu ya utambuzi, kutambua, kudhamiria.
Kudhamiria. Hallelujah.
Hallelujah.
Determination.
Kudhamiria.
Hallelujah.
Hallelujah.
What is determination?
Kudhamiria ni kitu gani?
Ni ile sifa ya kuendelea kuwa thabiti katika maamuzi yako.
It is a characteristic of keeping to be very powerful in your decision.
Ni sifa ya kuwa thabiti
It is a habit of being perfect
katika makusudi ulionayo.
in the purpose that you have.
Ile sifa ya kuwa thabiti, hauyumbishwi.
The characteristics of being promoted that you are not staggered.
Hallelujah. Kwa mfano, umeamua kufanya biashara, umeamua kufanya uinjilisti,
Hallelujah. If you decide to do business, you need to preach the gospel.
umefanya maamuzi, lakini lazima uwe thabiti ili uone matokeo ya ule uinjilisti.
You have decided, but you must be nice so that you can see the impact of that evangelist.
Lakini lazima uwe thabiti, lakini lazima udhamirie ili uone matokeo ya biashara yako.
But you need to be very competent. You must have a determination so that you can see the effect of your business.
Hallelujah. Hiyo ndio maana moja ya determination.
Hallelujah. That is one meaning of kudhamiria.
Hallelujah.
Hallelujah.
Lakini pia maana nyingine is the quality, sifa, the quality of continuing doing
But the second meaning ni sifa. Sifa ya kuendelea kufanya kitu fulani ambacho katika huduma unaendelea kukifanya.
something. You try doing it. If ministry, you keep doing it. You have the quality of It.
Una sifa Ya kukifanya hicho kitu.
Even though you come across difficulties, even though you come across obstacles, you don't surrender.
Hata kama utapitia magumu, hata kama utapitia vikwazo, lakini haukati tamaa.
You don't appreciate or acknowledge defeat.
Haukubali yale mapambano.
You continue doing it until you get a breakthrough, until you get a result.
Unaendelea kukifanya mpaka uweze kuona mafanikio, mpaka uweze kuona matokeo.
Hallelujah.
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 Even when it is difficult, you continue doing it.
Lakini inapokuwa ni ngumu, unaendelea kukifanya.
I remember one day while I was living in Vibandani, Mama Rioba mkurugenzi akaja nyumbani kwetu.
Ninakumbuka siku moja nilikokuwa naondoka pale nilipokuwa naishi Vibandani, Mama Rioba director came at home.
Sisi kulikuwa na mapaka mengi sana pale vibandani.
We had a lot of kids there at home.
Walipenda wakazaliana pale, basi wanasaidia panya.
They loved and they bear each other, helping each other.
Unakumbuka mkurugenzi ulikuja nyumbani ukasema mimi mapanya yananisumbua nyumbani kwangu.
So I remember director came at home and you said, the mouse really disturbed me.
Mimi na paka wangu alikuwa amezaa na alikuwa ameshakuwa kuwa.
I had my cat and he was a little bit grown.
Basi nikamwambia haya, ngoja tumshike mmoja.
And you said, let's catch one.
Hallelujah.
Hallelujah.
Basi tukaanza kumkimbiza kwa maana vilishakuwa vikubwa vikubwa.
Then we decided to run after it because they are now grown.
Na unakumbuka mama, ilikuwa jioni.
And you remember it was evening.
Tukakimbizana nako.
So we are running after each other.
Tukakimbizana nako.
We are running after each other.
Mimi nikamwambia, nikafika mahali nikamwambia Mama Rioba, mimi naona tuache mpaka kesho.
Then I said, Marioba, I see like let us leave it up tomorrow.
Tutafute kijana
We find a young man and he will catch him, eat for us.
amshike. Mama Rioba akasema, mpaka tena kesho?
Mama Rioba said, up tomorrow. No, let's keep.
Tuendelee tu. Tukaendelea mpaka tukamshika yule paka.
We continued up to the time we caught it.
Ilikuwa ni changamoto, kilikuwa ni kitu kigumu, kwa maana kagiza kalikuwa kameingia na kile kipaka kilikuwa kimekuwa kuwa kinatukimbiza, tukienda huku kinakimbia.
It was a challenge. It was a very difficult thing because the darkness was there already and that cat has already grown. So it used to run after us.
Lakini mama alinitia moyo.
But Mama, he encouraged me.
Mimi nilishasema tuache, but she was determined.
She said, lakini alidhamiria.
Hallelujah.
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 That is determination.
Huyo ndiyo dhamira, sifa
The quality of continue doing something, even though you come across the obstacles, even though it is difficult.
ya kuendelea kufanya kitu hata kama umekutana na vikwazo, hata kama ni ngumu kweli kweli.
Hallelujah. You don't despair.
Hallelujah.
You continue doing it until you get a breakthrough, until you accomplish what you have intended to do.
Haudharau. Lazima ufike mpaka uweze kuona mafanikio, mpaka uweze kutimiza ulichokuwa unakifanya.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tunakwenda wote pamoja.
Are we together, all of us?
Tunaelewana kanisa.
Are we moving together, the church?
Usiseme maandiko yapo.
Don't say our scriptures are there.
Huo tu ni utangulizi.
This is just introduction.
Ni utangulizi, maandiko yapo.
It is just introduction.
Sio ukasema mbona anazungumza tu hajakoti Biblia.
Scriptures are there. Don't say like she's talking only. She hasn't quoted from the Bible.
Determination,
Dhamira,
kudhamiria.
kudhamiria
Determination keeps you moving forward
inakufanya unaendelea mbele
and staying focused on your goal.
na unaendelea kuendelea kufocus, kutazama kile unachokitafuta kwenye lengo lako.
Kwenye lengo lako, yes. Determination keeps you moving.
Inakufanya uendelee mbele.
Hallelujah.
Hallelujah.
Sifa mojawapo ya kudhamiria, that it keeps you moving forward.
One among the quality of determination inakufanya uendelee mbele.
Hallelujah. You stay focused
Hallelujah. Unaendelea kutafuta unachokitaka katika malengo yako.
on your goal. Determination
Kudhamiria
overcomes failure.
inashinda kushindwa.
Determination overcomes failure.
Inashinda kushindwa.
People with determination,
Watu ambao wanadhamiria mambo siku zote huwa hawashindwi.
they don't fail. They don't fail.
Hawashindwi.
Hawashindwi.
They don't fail.
Watu waliodhamiria, watu walio na nguvu ya kudhamiria, hawashindwi jambo.
Those who have self-determination, who are powerful in determination, they never fail in anything.
Lazima wanashinda.
They must win.
Kuna mtu mmoja anasema hivi, nilikuwa nasoma article moja siku moja, manake wengine mmeshangaa kwani anasema hivyo.
One person says, I was reading a certain article a certain day. For some are wondering, why is she saying so?
Hiyo article ilikuwa inasema hivi, 90 90% of people
That article says kwamba 90% ya watu
who think that they have failed,
ambao wanahisi kama wameshindwa kabisa hawajashindwa.
they have not failed. Only 10%
Lakini watu 10 tu, 10% ya watu ndio wanaoshindwa.
fail. But 90 of all people, 90% of all people, they think that they have failed.
Lakini 90 ya 60% ya watu wote wanahisi kama wameshindwa, lakini kiukweli hawajashindwa.
They have never failed. They only quit.
Wamenyamaza tu.
They quit, wanakimbia.
Wanakimbia.
Wanaacha kile wanachokifanya alafu wanakimbia, lakini hawakushindwa.
They quit from what they are doing and but they didn't fail.
Kumbe wangedhamiria, kumbe tungedhamiria, tungeshinda, tungepata upenyo.
So if they could determine themselves, if we could have determination, we could overcome. We could have a breakthrough.
Kwa hiyo inawezekana hapa, inawezekana kwenye maisha yetu.
And it is possible here. It is possible in our lives.
Unafikiri kwamba ile biashara ulishindwa, unafikiri ile huduma ulishindwa, unafikiri yale malengo uliyoyaanza, sijui ni mwaka jana, sijui ni mwaka huu, sijui ni mwaka juzi.
Probably you fail in your business. You think you fail in that ministry. You think that goals that you begin. I don't know if it was, yes, it is this year. I don't know if it was the year.
Inawezekana ile project ulioanza ukasema kabisa ni Mungu ameniambia, nimesikia sauti ya Mungu ikisema nifanye hivi, lakini ukafika katikati ukaacha, ukasema jamani nimeshindwa.
Inawezekana that mradi, and you say to yourself, that is God has so spoken to me. I heard the voice of God saying I'm supposed to do this. But you reached at the midst, you said, no, I can't.
Hukushindwa, ulikimbia tu.
You didn't fail. You just quit.
Unahitaji nguvu ya kudhamiria.
You only need the power of determination.
Haleluya, haleluya, haleluya kanisa, haleluya wana wa Mungu.
Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, church. Hallelujah, children of God.
Leo tunatoka mahali, kuna mahali tunakwenda.
Today we are coming from somewhere. We are going somewhere.
Maono yaliyokuwa yamezima leo yanafufuka, kwa maana kuna nguvu ya kudhamiria ambayo Bwana anakwenda kuiachilia.
Those which have silent, today we restore them. Because there is the power of determination that God is going to release here.
Kuna nguvu ya kudhamiria inakwenda kuzaliwa kwa upya ndani ya moyo wako, na utainuka tena na utafanya mambo makubwa.
There is a power of determination that is going to born in you and in your heart, and you will rise again. You do great things.
Mpigie Bwana makofi.
Praise the Lord.
Hallelujah.
Hallelujah.
Determined people
Watu ambao wanadhamiria
or Christians are not concerned
au Wakristo huwaga hawatambuliki,
with what other people think about.
huwaga hawajishughulishi na kile ambacho wengine wanafikiri kuhusu wao, kwa sababu wao wana mtazamo tofauti.
It's because people have different views. They can advise you badly.
Wanaweza wakakushauri vizuri,
Maybe they can criticize you. You shall going to see
wanaweza wakakukosoa,
in the scriptures right now.
lakini tutaangalia katika maandiko leo.
But they focus on reaching their goals.
Lakini endelea kuweza kutimiza lengo lako.
Amen.
Amen.
Nilikuwa tu nakupa utangulizi
I was giving you introduction,
maana ya nguvu ya kudhamiria.
the meaning of power of determination.
Hebu sasa tuangalie kwamba determination keeps you
Let's look now kwamba dhamira inakufanya
moving forward and stay focused on your goals.
uendelee mbele na uweze kuendelea kulitazamia kusudi lako.
Na tutakwenda kumwangalia mfano mmoja kwenye Biblia,
And we shall see one example from the Bible,
Nehemia.
Nehemiah.
Tutakwenda kuangalia kitabu cha Nehemia,
From the book of Nehemiah, we're going to look there.
lakini pia tutakwenda kuangalia kitabu cha Ezra.
But also from Ezra.
Ezra, kitabu cha Ezra.
From the Ezra, we shall look there.
Hebu tuangalie katika kile kitabu cha Ezra,
Let's come from the book of Ezra.
alafu tutaangalia na kitabu cha Nehemia, ndo tutakaa hapo zaidi.
And then we shall look on Nehemiah, and we shall sit there for alone.
Hallelujah.
Hallelujah.
Chapter 7 of Ezra.
Sura ya 7, kitabu cha Ezra.
I'll read from verses 8. I want you to interpret for me because my Bible imezungumza vizuri hapo zaidi.
Nitasoma kuanzia mstari wa 8. Amen.
Anasema hivi, Biblia yangu hii ina ni kama translation, ina New International Living, I'm reading from New Living Translation. Anasema hivi, Ezra 7:8 mpaka 10.
Ezra 7.
Anasema Ezra arrived in Jerusalem in August of that year.
Naye Ezra akafika Yerusalemu mwezi wa 5 katika mwaka wa 7 wa huo.
He had arranged to leave Babylon on April 8
Maana alianza kukwea kutoka Babiloni siku ya kwanza
The first day of the new year,
Siku ya kwanza ya mwezi wa kwanza,
and he arrived at Jerusalem
naye akafika Yerusalemu
on August 4th.
siku ya kwanza ya mwezi wa tano.
For, nataka tuangalie hiyo point. For the gracious hand of his God was on him.
Kama mkono mwema wa Mungu wake ulivyokuwa pamoja naye.
Amen. Ezra akatoka Babiloni
Ezra came from Babylon
akienda Yerusalem.
and went to Jerusalem.
Anaelezea safari yake ilichukua siku ngapi,
He is explaining about how long the journey took.
lakini akaongeza akasema hivi, for the gracious hand of God was on him.
But she added that kwamba kama mkono mwema wa Mungu wake ulivyokuwa pamoja naye.
Why?
Kwa nini?
Why did the gracious hand of God was upon Ezra?
Kwa nini mkono mkuu wa Mungu ulikuwa juu ya Ezra?
Tunaenda wote pamoja, eh?
Are we together, all of us?
Hallelujah. Tunasikilizana mpaka kule nyuma.
Are we together up to the back?
Why?
Kwa nini?
Why the gracious hand of God
Kwa nini mkono mwema wa Mungu
was upon Ezra and he traveled safely?
ulikuwa juu ya Ezra? Na alisafiri salama.
Hallelujah.
Hallelujah.
The Bible says this was because
Biblia inasema hii ilikuwa ni kwa sababu
Ezra had determined.
Ezra alidhamiria.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Why?
Kwa nini
The gracious hand of God was upon Ezra?
mkono mkuu wa Mungu ulikuwa juu ya Ezra?
Because Ezra had determined to know God.
Ni kwa sababu Ezra alidhamiria kumjua Mungu.
And therefore, his hand, his power was up, the power of God was upon him, and he accomplished the work which he intended to do in Jerusalem from Babylon.
Na hapo sasa mkono wake wa Mungu, nguvu yake, nguvu ya Mungu ilikuwa juu yake, na akatimiza kazi ambayo alidhamiria kuifanya kule Yerusalemu.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tumeona kwenye Biblia kwamba mtu akidhamiria, kwa sababu Ezra alidhamiria, akasema ni lazima akamdhamiria kumfahamu Mungu, akadhamiria kustudy the law of God.
We have seen in the Bible that if man is determined, because Ezra determined himself, he determined to know God, ili aweze kuijua sheria ya Mungu.
Hallelujah. Na akadhamiria lazima Mungu akasema naye kwamba toka Babylon nenda Yerusalem ukafanye kazi hii.
Hallelujah. He said that come from Babylon to Jerusalem and do this work.
Ninakutuma uende ukafanye huduma.
I sent you to do the ministry.
Hallelujah.
Hallelujah.
Alifanikiwa, Mungu alimfanikisha, si tu hivi, lakini kwa sababu Biblia inasema Ezra alidhamiria.
He succeeded. God succeeded him. Not because it is because Ezra determined.
So when we determined the gracious hand of God, when you determined the gracious hand of God, the provision of God, the power of God, the protection of God, all things we need,
Kwa hiyo tunapodhamiria mkono wa Mungu wenye neema, unapodhamiria mkono wa Mungu wenye neema, kutoa kwa Mungu, nguvu ya Mungu, ulinzi wa Mungu, vyote tunavyovitaka, hallelujah, vitakuwa vinapatikana, lakini ni lazima tudhamirie.
hallelujah, will be available. But we have to determine. Amen.
Amen.
Hallelujah, church.
Hallelujah kanisa.
Hallelujah, church.
Hallelujah kanisa.
Unakumbuka maana nilisema maana ya determination.
You remember I said the very first time I said the meaning of determination.
Usisahau, ndio maana nilianza ku define ile ili uelewe maana ya determination.
Don't forget. That is why I started by giving meaning of determination.
You keep on moving forward.
Unaendelea mbele.
Na ndicho tunachosema determination keeps you moving forward.
Ndicho tunachosema kwamba determination inakufanya uendelee mbele.
Tumwangalie Nehemia.
Just let's look on Nehemiah from the book of Nehemiah.
Katika kitabu cha Nehemia. Tumwangalie Nehemia. Nehemia
Nehemiah
alipewa maono na Mungu
was given vision with God when he was
alivyokuwa uhamishoni, in exile.
in exile.
Alikuwa uhamishoni, Mungu akampa maono, rudi Manake Biblia ukisoma katika kile kitabu cha kwenye ile sura ya kwanza akasema alikuwa ni mnyeshaji wa mfalme, akaonana na ndugu yake
God given him a vision that come back. If you read that book in that first chapter, that he was the water of the king and he was seen by brothers from Jerusalem, and he asked him that how about home?
aliyetoka Yerusalemu, akamuuliza, jamani, habari za huko nyumbani zikoje?
How are they?
Akamwambia hali ya nyumbani Yerusalemu ni mbaya.
He said, in the home at Jerusalem, it is a very bad condition.
Ukisoma katika ile sura ya kwanza akasema malango ya Yerusalemu yamechomwa moto na ukuta wote umebomolewa.
If you read it from the very first chapter, that the gates of Jerusalem has been fired and the whole wall is destroyed.
Nehemia aliposikia ile taarifa, Biblia inasema akaanza kumlilia Mungu,
When Nehemiah had that information, the Bible says he started to weep before God, to weep before God.
kumlilia Mungu, mpaka hata alipokwenda mbele ya mfalme akamwambia mfalme akamwambia, Nehemia, naona uso wako hauko sawa,
And when he went before the king, and the king said to him, Nehemiah, I see your face is not okay.
naona una huzuni ya moyo.
I see you have a sorrow of heart.
Nehemia akajaribu kuficha, lakini mfalme, kwa maana Mungu alikuwa na kusudi, Nehemia akamwambia, nitakuwaje na furaha?
Nehemiah hiding, but because God has a purpose,
Nimepata taarifa ya kwamba nyumbani huko kwangu
Nehemiah said, how can I be happy that I have received information that at home,
kwamba ukuta wa Yerusalemu umebomolewa na watu wako katika hali mbaya.
that the wall of Jerusalem has been destroyed and the people are in bad condition.
Mara moja, kumbe kule kuguswa kwa Nehemia,
So that way he was touched by Nehemiah.
tayari Mungu alimpa maono
Already God given him a vision to go and build that wall.
aende akajenge ule ukuta. Na tunapojua mfalme akamwambia unataka nini?
And as we know, King said to him, what do you want?
Akampa kila kitu.
He will give you everything.
Haleluya.
Hallelujah.
Akamwambia nenda, akampa na barua na vibali na yani provision was provided
He said, go and let us. Kila kitu alipewa,
ili aende akajenge ule ukuta.
so that he can go and build again that wall.
Lakini tuangalie, pamoja na kwamba Nehemia alipewa kibali na mfalme,
That with all he was given acceptance with the king,
pamoja na Nehemia alikuwa na kila kitu,
that even though he had everything, if he couldn't determine, he could not build that wall.
kama asingedhamiria asingejenga ule ukuta. Amen. Pamoja na kwamba Mungu alimpa maono,
Amen. So regardless that God given him a vision, if he could have a determination,
kama asingedhamiria, kama asingekuwa ni mtu wa kufanya mwenye nguvu ya kudhamiria,
if he couldn't have a power to determine,
asingeweza kukamilisha ile project.
he would not be able to accomplish that mradi.
God had already given him a vision.
Kwa tayari alimpa maono.
Amen.
Amen.
But that was not enough.
Lakini ilikuwa haitoshi.
Even God used the king
Hata Mungu alimtumia mfalme ili kuweza kumpa ruhusa na kila alichokuwa anakitaka.
to give him permission and everything he needed. But still yet, that was not enough for Nehemiah to complete the project
Lakini bado hiyo ilikuwa haitoshi kwa Nehemia kuweza kutimiza ule mradi
if he was not a determined man.
kama asingekuwa ni mtu aliyedhamiria.
Let us see.
Hebu tuone.
Hallelujah.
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 Tuangalie katika kile kitabu cha Nehemia sura ile ya pili
Nehemiah from verse 2, chapter 2 and verse 10.
mstari ule wa 10. Amen.
Amen.
Anasema hivi, when Sanballat the Horonite and Tobiah the Ammonite official heard about this, they were very much disturbed that someone had come to promote the welfare of the Israelites.
The Bible says, hata Sanbalati Mhoroni na Tobia mtumishi wake Mwamoni waliposikia habari hizi ziliwahuzunisha sana, kwa kuwa amekuja mtu kuwatakia heri wana wa Israeli.
Hapo kwenye Kiingereza amesema ziliwahuzunisha, ana ziliwasumbua, walikerekwa.
That they troubled them.
Walikerekwa
They really were very troubled.
na wakajipanga
And they arranged themselves to ensure that
kuhakikisha ya kwamba ile project
the mradi
Mungu aliyompa Nehemia, pamoja na kwamba mfalme ameshatia kila kitu tiki, wakajipanga wakasema tunahakikisha hii project haikamiliki.
God given to Nehemiah, even though the king released everything, they needed to arrange themselves that we ensure this project is not accomplished.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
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 Tuko wote pamoja.
Are we all together?
Tunazungumza kwa habari ya kwamba nguvu ya maamuzi inakufanya uende mbele na kuangalia kile ambacho unachokifanya kutimiza malengo yako.
That the power of the decision make you focus on what you need to accomplish.
Na tunaangalia mfano wa Nehemia.
And we see the example of Nehemiah.
Hallelujah.
Hallelujah.
Kwa hiyo hapa tunaona kama Nehemia asingesimama kidete,
So here we see now, if Nehemiah could not stand firm,
kama Nehemia asingekuwa ni mtu mwenye nguvu ya kudhamiria,
if he couldn't have power of determination, surely that project would never be go on.
hakika ile project isingeendelea. Ukisoma katika ule
If you read from that verse,
mstari ule wa wangapi? Tuangalie sura ya 4.
from verse chapter 4.
Sura ya 4 mstari wa kwanza, soma pale.
Lakini ikawa Sanbalati aliposikia ya kwamba tulikuwa tukiujenga ukuta, akaghadhabika, akaingiwa na uchungu sana, akawadhihaki Wayahudi.
Amen.
Amen.
Hallelujah. Endelea, endelea.
Hallelujah. Akanena mbele ya nduguze na mbele ya jeshi la Samaria akisema, Wayahudi hawa wanyonge wanafanyaje? Je, watajifanyizia boma? Watatoa dhabihu? Au watamaliza katika siku moja? Je, watayafufua mawe katika chungu hizi za kifusi, nayo yameteketezwa kwa moto? Basi Tobia Mwamoni alikuwa karibu naye, akasema, hata hiki wanachokijenga, angepanda mbweha, angeubomoa ukuta wao wa mawe.
Listen. Every person, every Christian
Kila mtu, kila Mkristo
has got enemies.
ana maadui.
Whatever you have intended to do,
Chochote ulichodhamiria kukifanya,
if it is ministry,
kama ni huduma
if it is your own work,
ama ni kazi yako binafsi,
know that you have got enemies.
jua kabisa kwamba uko na maadui.
God is on our side.
Mungu yuko upande wetu.
Mungu alikuwa na Nehemia.
He was with Nehemiah.
Mfalme alikuwa na Nehemia.
King was with Nehemiah.
Lakini walipofika tu, kama Biblia inavyosema,
But when they reached this, I said,
maadui zao akiwepo Tobia na Sanbalat, wakasikia Nehemia amekuja kujenga ukuta,
their enemies, including Tobiah and Sanballat, they heard Nehemiah came to build the wall.
ana maono, ana project, wakainuka, wakaanza kuwadhihaki na kusema hawa Wayahudi wanyonge wanafanya nini?
That he had a vision, he had a project, and they will rise again. They can dismay them and say, why this weak Judea, what are they doing, these weak Jews?
Wakaanza kumwambia ya kwamba Nehemia ni mnyonge.
That they started to tell him that he is weak.
Wakaanza kuambia wale watu waliokuwa na Nehemia ni kwamba ni wanyonge, hawawezi.
And he said, those people are weak that they can't.
So it was because of the power of determination
Ilikuwa kwa sababu ya nguvu ya kudhamiria
Nehemiah had,
ambayo Nehemia alikuwa nayo,
it keeps the other fellow
ambayo iliwafanya wenzake kuweza kuendelea kufanya kazi.
continue working. Hallelujah. So why do we need power of determination?
Hallelujah. Sasa ni kwa nini tunahitaji nguvu ya kudhamiria? Kwa sababu shetani, hallelujah,
Because the devil, hallelujah, shetani na mawakala wake,
devil and his all agents,
chochote unachotaka kukifanya, maono ulionayo na utakapokuyafanyia kazi, a spirit of feebleness will attack you.
anything you want to do, the vision that you have, kwamba roho ya mashetani itakupiga.
Feebleness, feebleness, roho ya udhaifu.
Roho ya udhaifu will surely defeat you.
Feebleness.
Feebleness.
Yaani unajisikia tu, watu wanaweza wasikuataki, mtu akatoka hivi hivi akakuambia, lakini unajisikia tu moyoni, utaweza?
You just feel, and another person may come from, you just feel in heart that will you be able?
Jamani, haitokei hivyo. Eh? Yaani utaweza?
You will be able to do this.
Itawezekana kweli?
Is it possible
Haya malengo yalivyo makubwa.
that your vision is so high?
Umepanga kujenga nyumba, asema utaweza?
You have planned to build a house. You will be able to do so.
That is a spirit of feebleness.
Hiyo ni roho ya udhaifu.
Udhaifu.
Yaani kukuonyesha kwamba wewe ni dhaifu, huwezi kufanya hiyo kazi.
To show you that you are phobic. You can't do such a work.
Na ndio maana Nehemia akasema hawa Wayahudi watafanya nini?
That is why Nehemiah said, what Jews shall we do?
Ni wadhaifu.
They are very phobic.
Nehemia ni mdhaifu.
Nehemiah is very weak.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakasema unaona hata hiki walichokijenga, hata mbwa akipanda atafanya nini?
That you see, that even this they have built, and the dog come on, will do what?
Atakibomoa.
Will they destroy it.
Spirit of discouragement.
Hapo iko roho ya kuvunja,
Spirit of discouragement.
roho ya kukatisha.
Hallelujah.
Hallelujah.
Na sasa wakati mwingine unaweza mtu mwingine akakwambia itaweza kweli?
Some other time a person may tell you, will you be able to do this really?
Namwambia mtu kitu chako.
I said someone might think, I have a vision to do this and this.
Halo, nina maono ya kufanya hivi na hivi. Mwaka huu 2022 nimeamua kufanya biashara hii.
In this 2022 year, I have decided to do this business.
Sema, jamani, biashara ilivyo ngumu sasa hivi itawezekana?
You think the business is hard nowadays. Is it possible?
Uangalie,
Yes, look, baby, be careful.
unaenda tena kwa mwingine.
You go to another.
Anasema lakini hapo unapotaka kufanya biashara uangalie sana, manake nasikia na mwingine alishafanya hiyo biashara unayofanya
You say that you need to do the business. Be careful, for I had someone who also did the same, and he failed.
akashindwa. Uangalie.
Just be careful.
Yote hayo ni ya kukukatisha tamaa.
All these discouraging you.
Amen.
Amen.
Sasa usipokuwa na nguvu ya kudhamiria,
So if you don't have power of determination, actually you will hear and you will say, yes, it is impossible.
kweli utasikiliza, utasema ni kweli haiwezekani, ngoja niache tu.
Let me quit.
Yale malengo yako, ile projekti yako itaendelea, itaendelea jamani.
And your goals now, your project mradi will no longer be proceed. Will it be proceed?
So we need determination.
Kwa hiyo tunahitaji dhamira.
Nehemiah was a determined man.
Nehemia alikuwa ni mtu ambaye alidhamiria.
Hallelujah.
Hallelujah.
Mwambie jirani yako dhamiria.
Tell your neighbor, have determination that the year is up to end.
Mwambie mwaka umeisha. Yale malengo uliyoyapanga yako wapi?
The vision you planned, where are they?
Je, kuna kuchoka?
Are you tired?
Umechoka?
Are you tired?
Kuna kitu kikwambia tu hutaweza?
Is anything we tell you will be able?
Kuna watu wamekuambia hiyo ni ngumu?
Or people told you that that is difficult?
Amen.
Amen.
Hebu tuangalie tena
So let's look again
4:10,
from Nehemiah chapter 4 and verse 10.
mstari ule wa 10.
From verse 10. Wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta. Nao adui zetu,
Anzia mstari wa 9 sama.
let's start from verse 9,
Anzia mstari wa 8.
from verse 8. Wakafanya shauri wote pamoja kuja kupigana na Yerusalemu na kufanya machafuko humo.
Ndio.
Bali sisi tulimwomba dua Mungu wetu, tena tukaweka walinzi mchana na usiku kwa sababu yao ili kuwapinga. Wakasema Yuda, nguvu zao wachukuao mizigo zimedhoofika na kifusi tele zipo, tusiweze kujenga ukuta.
Unaona hawakuchoka.
They didn't feel tired.
That's why we need determination.
Ndio maana tunahitaji kudhamiria.
Ukivuka kiunzi hiki,
If you shift from this,
atakwenda tena kule mbele, atakuja kwa njia nyingine.
he will go out the front of you and he will come to another way.
Hallelujah.
Hallelujah.
Wakataka wawashambulie,
They wanted to attack them.
lakini Nehemia kwa sababu alidhamiria,
But because Nehemiah determined, he understood.
akatambua, akawaambia watu wake tumuombe Mungu.
He told his people that let's pray to God.
Hallelujah. Ndio maana tunahitaji kuendelea kumwomba Mungu.
Hallelujah. That is, we need to keep on praying God.
Hata kama ukiwa determined, you need to come to the church.
If we must be determined. Lazima uje kanisani.
Ukisoma kitabu cha Ezra utaangalia jinsi ambavyo Zerubabeli
Ukisoma katika Ezra, you are going to look the way Zerubbabel and Joshua,
pamoja na Joshua, Mungu aliwapa project ya kujenga hekalu,
God gave them a project to build a temple.
lakini walipokutana na upinzani,
But when they met the obstacles,
wataalamu wa Biblia wanasema walipoweka tu ule msingi wa hekalu,
the profession of the Bible, when they started the foundations of the temple,
maadui walikuja kama vile walivyokuja kwa Nehemia,
the enemy came like how they came to Nehemiah.
wakawapinga mpaka ule msingi wa watu wa theology wanasema ule msingi ulibaki hivyo hivyo mpaka miaka 18.
They attacked them, and that even that foundation remained So up to 18 years.
Baada ya miaka 18 Mungu akawainua Nabii Zekaria na Nabii Hagai.
And after 18 years, God raised them and the prophet Zechariah and the prophet Haggai.
Ndio maana kitabu cha Hagai kipo, kiliandikwa kwa ajili ya kumtia moyo Zerubabeli, kwa ajili ya kumwamsha Yoshua.
That is why the Haggai book is there. It was written so as to encourage Zerubbabel in order to awaken Joshua.
Manake walipewa maono na Mungu ya kujenga hekalu, lakini wakakutana na upinzani kama Nehemia walipokutana nao,
So they were given vision with God to build a temple. But they met obstacles, like how Jeremiah also did the same.
wakaacha.
They left.
Lakini Mungu akasema baada ya miaka 18 Mungu akamwamsha Zekaria.
But God said, after 18 years, God reawakened Zechariah.
Mungu akamwamsha Hagai.
God restored Haggai.
Akasema, Zerubabeli, kumbuka ile project Mungu aliyowapa.
That is Zerubbabel. Raise and go in the pilgrim.
Kumbuka yale maono Mungu aliyowapa.
Just remember the vision.
Mbona mmeyaacha?
Why are you living there?
Miaka 18 imeisha.
18 years are finished.
Ni makusudi ya Mungu hekalu lake lijengwe.
It is a purpose of God. His temple to be built.
Ni makusudi ya Mungu hiyo kazi ikamilike.
It is a purpose of God. Your work to be accomplished.
Biblia inasema, and Zechariah and Haggai prophesied upon Zerubbabel, prophesied upon Judah.
The Bible says, Zechariah and Haggai wakatabiri. Wakatabiri juu ya Zerubabeli, wakatabiri juu ya Yuda, wakatabiri
They prophesied upon the elders of Jerusalem.
juu ya wazee wa Yerusalemu,
Their hearts were stirred up.
wakanyanyuka juu,
Mioyo yao ikainuka tena, wakaendelea na ile kazi.
mioyo yao ikanyanyuka tena, and they keep with the work.
Ni kitu gani kilichofanya Zerubabeli na Yoshua wakaacha kuendelea kujenga ule hekalu?
What made Zerubbabel and Joshua left the work on continuing building the temple?
They were not determined.
Hawakuwa wamedhamiria.
Amen.
Amen.
Hallelujah.
Hallelujah.
Tofauti na Nehemia.
Different from Nehemiah.
Na Biblia inasema Nehemia, ule ukuta ulijengwa kwa siku 52 tu.
And the Bible says that wall was built within 52 days only.
Just ukuta wote wa Yerusalemu ulikuwa umebomolewa na malango yake yakajengwa yote.
The whole wall of Jerusalem was destroyed. And its gates were also built.
The work was completed only for 52 days.
Na lile hekalu likakamilika ndani ya siku 52.
Yani ina maana chini ya miezi miwili.
It means under 2 months.
Siri ni nini?
What is the mystery?
Nehemia alidhamiria.
Nehemiah determined.
He stayed focused.
Aliendelea kuangalia anachokitaka.
He stayed focused.
Aliendelea
In spite of all the opposition,
mbali na vikwazo vyote vilivyokuwepo,
in spite of all the plots of the enemy,
mbali na hasi za wale adui zake, lakini alidhamiria.
he determined. He had a power of determination.
Alikuwa na nguvu ya kudhamiria
And he was able to complete that work.
na aliweza kuweza kutimiza ule mpango.
Wana wa Mungu,
Sons of God,
Mungu anaposema na sisi, Mungu anapotupa maono kwa ajili ya maisha yetu,
when God speaks to us, when God gives us a vision for life,
unapoamua kufanya kitu, nataka nikuambie kwamba Mungu yuko pamoja na wewe, lakini haitakuwa rahisi kama hatutakuwa na nguvu ya kudhamiria,
when you decide to do something, I want to tell you that God is with you. You want to be seen if we would have a power of determination.
kwa maana kuna vikwazo, kwa maana wakina Sanbalati wapo, kwa maana wakina Tobia wapo.
So there is obstacles. Sanballat are there. Tobiah also are there.
They don't want to see the welfare of the welfare, ustawi.
Hawahitaji kuona kabisa vita. I mean, ustawi.
They don't want to see
Hawahitaji kuona
ustawi wa wana wa Mungu.
the welfare of the sons of God.
Maadui hawataki kuona ustawi wa wana wa Mungu.
And they never want to see the flourish of the world.
Hawataki kuona ustawi wa huduma yako.
They don't want to see your flourish of your ministry, flourish of your business,
Hawataki kuona ustawi wa biashara yako. Hawataki kuona ustawi wa familia yako.
welfare of your family,
Hawataki kuona ustawi wa hatima yako.
welfare of your destiny.
We need to be determined.
Tunahitaji kudhamiria.
When we determine, the gracious hand of God
Tunapodhamiria, mkono wa Mungu wenye neema utakuwa juu yetu.
will be upon us. Hallelujah.
Hallelujah.
Because of determination, the gracious hand of God was upon Ezra.
Kwa sababu ya kudhamiria, mkono wa Mungu wenye neema ulikuwa juu ya Ezra.
Today, I can see Because you have heard this message.
Leo Ninaona kabisa kwa sababu umesikia ujumbe.
Kwa maana umesikia ujumbe huu na uona mkono wa Bwana wenye neema
For you have heard this message. I release the hand of the Lord upon you.
juu yako.
Upon you.
Mkono wa Bwana wenye neema uko juu yako.
The gracious hand of Lord is upon you.
Mkono wa Bwana wenye neema uko juu yako kijana.
The gracious hand of the Lord is upon you, young man.
Mkono wa Bwana wenye neema uko juu yako mama.
The gracious hand of the Lord is upon you, mother.
Mkono wenye neema uko juu yako baba.
The gracious hand of the Lord is upon you, father.
Mkono wa Bwana wenye neema ule uliokuwa juu ya Ezra uko juu ya mfanyibiashara, uko juu ya mkulima, uko juu ya mwinjilisti, uko juu ya kanisa hili.
The gracious hand of the Lord is as it was in the Ezra, in the business. It is to the evangelist. It is also in this church.
Mungu akubariki.
May God bless you.
Simama pale ulipo.
Stand where you are.
Remember, determination
Kumbuka, kudhamiria.
overcomes failure.
Kudhamiria kunashinda kushindwa.
Kuna kitu ulichokuwa unakifanya
There is something you have been doing and you left it.
ukakiacha, ukafikiria umeshindwa,
You thought you failed.
ukaona huna nguvu, ukaona huwezi.
You saw like you are powerless, like you can't.
Mungu amenituma ya kwamba mkono wa Bwana uko juu yako ukidhamiria.
But God has sent me that the hand of the Lord is upon you if you determine.
Amen.
Amen.
Nitaomba na yule ambaye
I pray with that person who
anasema kuna kitu nilikuwa nafanya
says, I have been doing something exactly I left
kabisa nikaacha kwa sababu ya upinzani, kwa sababu ya vikwazo nilivyokutana navyo.
just because of attacks, because of obstacles I made.
I will pray with him
Nitaomba pamoja na wewe.
and anyone else.
Mtu mwingine aendelee kuja mbele.
If you think that you need prayers, come.
Kama unafikiri unahitaji maombi, njoo.
You haven't failed.
Bado haujashindwa.
You just need determination.
Unahitaji tu kudhamiria.
You need determination.
Kudhamiria.
Let us worship God
Hebu tumwabudu Mungu
with a song which every one of us
na nyimbo ambayo kila mmoja wetu anaifahamu.
can sing.
Naimba
And I will welcome
na halafu nitakaribisha
pastors
wachungaji
with Pastor Bishop Makundi, and we shall pray for these people.
akiwemo Bishop Makundi na tutaomba kwa ajili ya watu hawa.
Yes. Karibuni wachungaji. Yes. Nenda ukafanye tena.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu usiyeshindwa. Mataifa yote yanakufahamu
Naomba, okay. Naomba wengine waje juu
Please, other may get
kuwa wewe ni
na wengine wawazunguke watu.
and the other will surround people.
Mungu usiye. Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe Bwana
Hata wewe uliye kule mwisho,
usiyeshindwa.
tuwafanye wote kwa pamoja.
Mataifa yote yanakufahamu kuwa wewe ni Mungu, wewe